Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize. Ila Harmonize bwana, Harmonize kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti interview ya kwake Malaika ambayo alifanya kipindi cha nyuma na kituo cha habari cha SNS, na akazungumza kwamba hawezi kuwa na mtu kama Harmonize, hawezi kuwa na Harmonize kwa sababu kwake ni uchafu. Hawezi kuwa na Harmonize kwa sababu sio type ya wanaume ambao Malaika ana deserve kutoka nao. Hawezi kuwa na Harmonize kwa sababu sio hadhi yake. Hawezi kuwa na Harmonize kwa sababu hana viwango vya wanaume ambao wanatoka kimapenzi na Malaika. Sasa Harmonize bwana, sasa hivi ndo hivyo, yuko na Malaika na anatamba naye. Sasa jamaa kitu ambacho amekifanya ni ameposti interview ya Malaika akimchamba na kumkejeli na kumtusi Harmonize kwamba ni uchafu, ila leo yuko naye ndani. Sasa tumsikilize hapo Harmonize, Malaika, alafu tuje tuangalie kitu gani ambacho Harmonize kaweza kukiandika.
Huyo akasema akikuona hamu tu umekwisha. Sema anamheshimu tu mzee wa Kudele. Wewe ukamjibu kwangu huyo ni uchafu. Kwa nini Harmonize kwako ni uchafu? Anajua Harmonize anapenda sana watu wenye maumbile kama yako.
No, sio mimi. Yeah, sio hadhi yangu.
Oh.
Yes.
Ndio ukamwita uchafu?
Sio hadhi yangu.
Kwa nini unahisi Harmonize sio hadhi yako?
No.
So vitu ambavyo sio aina ya watu ambao unawakubali.
Yes, sio aina ya watu ambao nawakubali.
He's not your type.
Yes.
Okay. Type yako ni watu gani? Nikimwangalia Harmonize na Momo mbona kama vimo vinafanana?
No, no, usimlinganishe Harmonize na Momo. No.
Okay.
No, vitu viwili tofauti.
Yeah.
No, hapo nakwambia no. Yeah.
Kwa nini? Eh?
No.
Hebu niambie kwa nini unahisi kama sio type yako? Kwa sababu shape na nini zimeanza kuwekwa. Huyo akasema akikuona hamu tu
So hivyo ndivyo ambavyo Malaika bwana aliweza kuzungumza, lakini leo yuko na Harmonize. Na Harmonize bwana, kitu ambacho amekiandika ni kwamba ukifocus na wanaokuchukia ni rahisi sana kuwapoteza wanaokupenda. Ukifocus na wanaokuchukia ni rahisi sana kuwapoteza wanaokupenda. Hicho ndicho ambacho jamaa kakiandika. Watu wanasema kwamba wanawake wenye makalio tulieni, kila mtu atafikiwa jamani. Huyu hapa anasema kwamba kuna watu bwana kaka wanatafuta njia ya kuwa na wewe, ndio maana wanatumiaga njia hizi. Mimi nasemaje, wakanyage, maana wanatudharau sana, wapige pige respect kaka. So hapa anasema kwamba kuna watu kaka wanatafutaga tu njia za kuwa na wewe, so wengine wana act kama ni maheta, lakini kumbe ni wanakutamani, wanapenda kuwa na wewe. Kwa sababu kwamba sema mnaweza mkawa mnateseka mkidhani wapenzi, kumbe video vixen wa wimbo. Yakasema pia kwamba huyu mdomo umemponza Makonde, kafanya kweli kuthibitisha kuwa yeye sio uchafu. Kwa sababu kwamba jamaa na akili sana isee. Kwa sababu kwamba wote walipita ila hii funga kazi isee, bomba kla. Yakasema kwamba tukiongea tubakishe maneno, tusimalize maneno, ndo alichotufundisha Bwana Rajabu. Asante kwa somo la leo. So anamwambia Rajabu kwamba Harmonize kwamba jamaa amezidi, au jamaa amewapa shule kwamba jamani, mnapoongea basi tunzeni maneno, msimalize maneno, msijimalize sana. Kiukweli huyu dada havutii kabisa. Kwa sababu kwamba ila Makonde na visasi. Yakasema pia kwamba ila kaka Harmonize unatuhangaisha kila baada ya miezi mitatu tuna follow wifi mpya. Yakasema pia kwamba na huku tajiri haya nasubiri na wewe unihangaishe pia. Huyu akaja akasema pia kwamba sisi kama mashabiki ukipenda wewe kaka tunaondoka nalo. Anasema muhimu hits song, mahusiano hayaingiliwi. Yakasema kwamba mashine zi mashine whether God made or doctor made. So hapa anasema kwamba kwa Harmonize mashine zi mashine, either ni ametengenezwa na Mungu au ametengenezwa na daktari.
Yakasema pia kwamba Harmonize hiyo plastiki kwamba Harmonize hiyo plasta shavuni unajikuta Neli, sivyo? Yakasema kwamba bomboclaat. Kama unasoma komenti hii, Mungu akulinde. Sasa ndo naelewa nini maana ya ile bomboclaat. Yakasema pia kwamba na wakukaya kwa sababu kwamba anko amevaa Adidas, Nike na LV, wakigombana hapo mwilini lazima useme. Huyu akaja akasema pia kwamba mashine hizi mashine na kukubali sana Harmonize true, ila mashine hizi mashine, kwa sababu kwamba we mbwa, anasema we love you brother, kwa sababu kwamba only one Konde in East Africa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje hivi huo ugonjwa wa kukojoa huku huyu akaja akasema pia kwamba hapa tunasubiri hit song mpaka waachane, da sijui lini. Akasema kwamba sasa kwa nini wamchukie? Mbona Kajala Masanja na Poshi tuliwapenda? Anasema basi kuna shido. Kuna demu aliniambia hivi na nukuu, mimi siwezi kukupa uchi wangu mtu kama wewe hufanani na mimi. Sasa hivi ana mtoto wangu nishamzalisha. Yakasema kwamba ila Rajabu huyu ni Muna Love. Yakasema kwamba anakaa ugonjwa fulani hivi, kwa sababu kwamba akikuona na wewe umekwisha. Yakasema kwamba na wewe jiangalia asije kuruka na wewe pia, yeye na nyashi dam dam, wanamwambia Muna Love. Huyu akaja akasema kwamba mwamba ka prove wrong I say, kwa sababu kwamba hadhi yake kashamtumbukiza ndizi kwenye mtori. Huyu akaja akasema pia kwamba maelekezo tu, kwa sababu kwamba shida yako atimize followers, kwamba shida yako atimize followers milioni 1 muache. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu mdomo umemponza Makonde, kafanya kweli, kathibitisha kuwa yeye sio uchafu.